N'Golo Kanté amekubali kujiunga na klabu ya Al-Ittihad ya huko Saudi Arabia kwa uhamisho huru kutoka Chelsea. Kanté atasaini mkataba wa miaka miwili pamoja na chaguo la kuongeza msimu mmoja zaidi. Kiungo huyo raia wa Ufaransa atapokea mshahara wa euro milioni 100, takriban shilingi milioni 253 kwa msimu, unaojumuisha haki za picha na mikataba ya kibiashara. Sehemu kuu ya vipimo vya afya ilikamilika jijini London, hivyo N'Golo Kanté atajumuika na Karim Benzema Al-Ittihad. Na Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani amewasilisha ofa ya tano na ya mwisho isiyozidi pound bilioni 6 kuinunua klabu ya Manchester United wiki hii. Pia tajiri huyo akitarajiwa kuachana na mchakato wa kununua timu hiyo siku ya Ijumaa ikiwa ofa hiyo haitokubaliwa. Sheikh Jassim na washauri wake wamekasirishwa na mchakato huo kutokamilika, ukisimamiwa na The Glazers ambao waliiweka klabu hiyo sokoni mwezi Novemba. Gazeti la The Guardian limeripoti kuwa kitendo hicho kimepelekea uamuzi wa kujitoa kwenye mchakato huo siku ya Ijumaa kama ofa hiyo haitokubaliwa. Sheikh Jassim pia anafahamu kwamba ikiwa atakuwa mmiliki basi itampatia kocha Erik ten Hag muda wa kuimarisha kikosi chake katika dirisha la usajili. Sheikh Jassim anahofia kupoteza zabuni kwa Sir Jim Ratcliffe akiwa kama mpinzani pekee kwenye mchakato huo. Ratcliffe ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Ineos anataka kupata takriban asilimia 51, huku The Glazers wakisalia kama wamiliki wa sehemu ndogo ya klabu hiyo.